Kuna hizi habari ambazo zimekuwa zikienea kila sehemu kwamba Ngoma Nzito amekufa, Ngoma Nzito, Ngoma Nzito amekufa. Na nikatamani kwanza kujua Ngoma Nzito ni nani. Ngoma Nzito ni kiongozi ambaye anafanya kazi katika kundi la Wazalendo. Unajua Wazalendo ni muungano wa makundi tofauti tofauti, na katika yale makundi pia ambayo wamejiunga kwa ajili ya kusema kwamba sote ni Wazalendo, kundi la Ngoma Nzito nalo pia limejiunga, kwa sababu nimekuja kuangalia pia hata kwenye historia, Ngoma Nzito haishawahi kugombana na kundi la Ngoma Nzito limeshawahi kugombana na kundi la William Yakutumba. Kwa hiyo kuliwahi kuwa mizozo fulani ambayo iliwahi kutokea, wakajibizana risasi, lakini saizi wanafanya kazi wote kwa pamoja. Kwa sasa kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisema kwamba Ngoma Nzito amekufa, Ngoma Nzito amekufa. Kwa hiyo ikabidi nizifuatilie kiundani zaidi kwa ajili ya kutaka kuhakikisha kweli kwamba je, Ngoma Nzito amekufa? Kuna kwamba bana kuna mashambulio ambayo yametokea na yeye alikuwa na wanajeshi 17 wakoe wakapigwa ambush, na baada ya ile ambush akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo baada ya kufuatilia kiundani ndo tukakutana na ndugu yangu hapa ambaye anataka kuzungumza na kwa ajili ya kuzungumza anamuoji msemaji kabisa ambaye yupo huko Minembwe kabisa ndani ndani, ambaye anazungumzia ukweli wa hali halisi jinsi ilivyo. Hebu tumsikilize kidogo hapa.
Sasa napatikana kwenye milima ya Minembwe.
Tuambie kidogo, kuna habari ambazo nasikika sasa hivi group kwamba Mheshimiwa Ngoma Nzito alifariki kwenye mapambano.
Hiyo ni uongo bwana mtangazaji. Nimeshaisikia audio, ni audio moja ya Mnyarwanda ambaye amesema ya kwamba Ngoma Nzito amefariki sijui na wengine vijana sijui 17. Hiyo ni uongo, ni uzushi tu. Yaani hizo ni habari za adui kutaka kuwavunja wazalendo moyo, kwa sababu mahali Ngoma Nzito anapatikana hakujapitikana vita hizi siku mbili tatu.
Okay.
Lakini ni mpambanaji mzuri tu, muda utawadia tu ataifanya kazi kama ilivyo.
Asante.
Okay, kama vile jinsi umesikia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na swala lile ambalo amezungumzia huyu jamaa kwamba Ngoma Nzito bado yupo na sehemu ambako yupo hakujatokea mapambano. Kwa hiyo ni lako wewe kupokea hizi taarifa ambazo nimekuletea kwamba ndo za ukweli, au wewe kuendelea na zile ambazo tayari umeshaambiwa kwamba Ngoma Nzito amekufa. Lakini nimeona kwamba nikufikishie hili swala hivi kwamba kukujengea hoja aidha ya uhakika, kwa maana hizi taarifa ambazo nimezipata ni taarifa za uhakika kabisa. Unatakiwa uamini kwamba bado Ngoma Nzito hajakufa, na endapo atakufa tutawajuzeni kila kitu, kwa maana sisi kama Red Pro Media tumejitolea kwa ukaribu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia kwa ukaribu zaidi taarifa zote ambazo zinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iwe askari ambaye atakufa upande wa Wazalendo au kiongozi yote wa Wazalendo ambaye atapotea atakufa, tutawaambieni. Na hata upande wa M23 kukitokea lolote lile ambalo lina kiongozi au jeshi, mwanajeshi yote ule wa M23 ambaye atakufa au atakutana na tatizo lolote lile, tutawaambieni. Maana yake ndio kwamba ndio lengo kubwa kuhakikisha kwamba tunakuripotia. Ninachoweza kuomba tu ni kwamba please subscribe Red Pro Media. Maana yake hapa ndipo sehemu pekee ambako unapata habari za uhakika zaidi. Naitwa Boss Elvis na asante sana kwa muda wako mzuri sana ambao unazidi kutupatia kwa ajili ya kutuheshimisha. Kupitia wewe tunajiona kwamba tunaheshimiwa. Tunaheshimika. Asante sana.